Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hongera kwa mchezo, lakini pia hongera kwa kufunga mabao matatu katika mchezo wa leo. Kwa upande wako ulikuwa ni mchezo rahisi kiasi gani mpaka ukafanikiwa kufunga mabao yote hayo kwenye mechi ya leo?
Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ushindi kwenye mechi yetu ya leo, lakini pia niseme haukuwa mchezo rahisi. Ulikuwa ni mchezo mgumu kama michezo mingine, lakini tunashukuru Mungu nimepata kutumia kila nafasi ambayo nimeipata na nimeweza kushinda mabao matatu.
Sawa, walikuwa wanakuita kila ukifunga wanasema AKA Benzema. Hili jina umejipachika mwenyewe ama kwa upachikaji wako wa mabao wamekupa marafiki zako na washikaji zako?
Hili jina sijajipa, hili jina wamenipa. Wamenipa kutokana na performance yangu, lakini pia kuna wengine wanasema nimefanana naye Benzema, mimi nikalipokea kwa sababu ni mfungaji na ni striker kama mimi, nikalipokea na ishi nalo. Yes.
Mechi mnashinda, mmeshinda mechi zenu mfululizo mpaka sasa mkiwa na alama 12 kileleni. Labda kwa upande wako kitu gani hasa ambacho kimewapa motisha mpaka kufanya kuwa na performance nzuri kiasi hichi?
Cha kwanza kabisa ni nidhamu ambayo tunaionyesha kwa sababu tunapewa maelekezo na tunayafanyia kazi, lakini pia tunatamani kubeba kombe. Tumekuja na matamanio ya kubeba kombe na tukasema tutabeba kombe kivyovyote. Tulipoteza mchezo wa kwanza, lakini tukakubali kurudi chini, tujipange. Tumejipanga, tupo juu sasa hivi na tunaamini tutachukua kombe safari hii.
Sawa, jana baada ya mchezo wenu wa dabi dhidi ya Dar es Salaam Port, kocha alisema kwamba wapinzani wenu wanaobaki waliosalia baada ya mechi ya jana hawana uzito kama wale ambao mlicheza nao jana. Na hilo mmeonyesha kwenye mchezo wa leo, mmeibuka na ushindi wa mabao 5-0. Mmewashushia kipigo kizito kweli kweli. Labda kauli hii ninyi kama wachezaji mliichukuaje na mmeibebaje?
Kauli hii kwanza ile mechi ya jana ilitufanya tuwe na mwemko wa kusema hii mechi ya leo tunahitaji magoli mengi. Hii mechi ya leo tumekuja na mindset ya kwamba tunahitaji goli nyingi. Tumecheza kwa nidhamu na tunashukuru tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumeweza kupata goli nyingi kama ambavyo tumepata mechi ya leo.
Sawa, ukiangalia mashindano ya mwaka huu ukilinganisha na mashindano ya mwaka uliopita, msimu huu mabao yamekuwa ni mengi sana, zikiwemo pia hat-trick kama ambavyo umefunga hii leo. Mpaka sasa mabao zaidi ya 150 yamefungwa, zaidi ya mabao 50 yamefungwa katika michezo hii. Kwa upande wenu nyinyi kama mastriker, labda maandalizi yalikuwaje baada ya mashindano ya mwaka jana mpaka mwaka huu umekuja na moto kweli kweli?
Mwaka jana kuna sehemu tuliteleza, hatukuanza vizuri, lakini pia tulikubaliana na matokeo, tukaona kabisa ule mwaka tuliupoteza. Tukarudi kujipanga mazoezini, tumekuwa tukijipanga, tumekuwa na mwalimu wetu ametuelekeza namna ambavyo tulienda mwaka jana, mwaka huu tuje kivingine. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumekuja na tumeonyesha kwamba tumekuja kivingine, ndio maana hiki kinachoendelea kinaonekana.
Sawa, pamoja na hivyo pia ratiba zimekuwa zimebanana kwa sababu ya muda mchache ambao mnashiriki michezo hii. Labda kwa upande wako kucheza kila siku wewe kama mchezaji lakini pia kama striker wa timu hii ya TPA HQ inakuongezea nini ama inakuwa na athari gani kwa upande wako?
Kucheza kila siku inanipa confidence kwanza. Mimi kama striker inanifanya niweze kuperform kila ninapopata nafasi. Na ndio maana kila mechi mimi nilijiwekea mwenyewe kwamba kila mechi nitahakikisha nashinda. Na kweli kila mechi lazima niondoke, kama sio bao moja basi bao mbili. Hiyo imenifanya kila mechi inaniongezea confidence na ndio maana tunaweza kupata matokeo kama ambavyo tunapata.
Lakini pia tuzungumzie kwa upande wa NBC Premier League, tunajua ratiba zao zinaendelea na mechi zinaendelea. Kuna muda mnakuwa mpo uwanjani ninyi, lakini pia kuna mechi za NBC Premier League zinachezwa. Labda kugongana kwa ratiba kati ya mechi za NBC Premier League na michuano hii ya mashindano ya Bandari imekuwa na impact gani kwenu ninyi kama wachezaji?
Kwanza kabisa sisi tunaheshimu ratiba kwa sababu hii ratiba imepangwa na sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ratiba hii. Kitu pekee ambacho kinatukwamisha labda ni hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa, lakini NBC na sisi mashindano yetu yanavyoendelea hayawezi kutuathiri kivyovyote. Tumewekewa ratiba, sisi tunafuata ratiba. Ikitokea hatuna ratiba basi tutaendelea kutazama NBC.
Sawa, kwa upande wa NBC sasa tuzungumzie mchezaji gani hasa ambaye anakuvutia kwa upande wa striker, kwa sababu wewe ni striker.
Kwa upande wa NBC kiukweli, mimi namkubali sana Chama.
Yes, Ambaye ni kiungo, lakini upande wa pili namkubali sana Aziz Ki.
ambaye ni kiungo.
Yes, yani mimi ni mtu ambaye sina mapenzi na upande mmoja. Na enjoy Chama anavyocheza, lakini pia na enjoy zaidi Aziz Ki anavyocheza.